Kama ilivyokuwa giza leo linasambaa ndani ya mioyo ya watu kupitia maneno. Mtu akitaka kubadilisha moyo wako ukaanza kujisikia uchungu, ukaanza kujisikia hauwezi, ukaanza kujisikia kisasi, hasira, chuki, lazima atatumia nini? Maneno. Giza halionekani, lakini unaweza kulitambua kupitia nini unasikia na nini unafanyaje, unasema. Ili kutambua giza, lazima uwe makini na neno gani linaingia ndani ya masikio yako na kutafakariwa ndani ya moyo wako, maana vyote viwili, giza na nuru, linasambaa kwa njia ya nini? Ya maneno ya kusema. Leo utasikia hichi kitu kinakuingia ndani, utasikia nakwambia hauwezi, hichi kitu ni kigumu sana. Kwa kusikia tayari hicho kitu kinakuingia, kinakuwa ni sehemu ya maisha yako. Mtu akitaka kumlaani mtu leo, atamwapiza kwa maneno ya giza, maneno ya uovu, kwa matamko na manuizo. Yale maneno yanaenda kutengeneza giza. Hata roho za uharibifu hizi kufanya kazi kwenye maisha yako, lazima mtu fulani aseme maneno yenye giza kwa kusudia uharibifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ni mapambano kati ya nani anasema nini. Neno hili limetoka kwenye giza, neno hili limetoka kwenye nuru. Nani mwenye nguvu? Kwa hiyo wale ambao wanaweza kushinda vita ni wale ambao usiku na mchana walitangaza neno la Kristo, neno la Mungu aliye hai. Kwa maana neno la Kristo ni nini? Ni uzima, tena ni nini? Ni nuru. Watu wa gizani wakitamka giza, wakitamka mauti, wakitamka kushindwa, wakitamka laana na kuharibikiwa, lazima ikukute wewe unatangaza lile Kristo aliyokuandikia au aliyosema kwa niaba yako. Maombolezo sura ya 3, andika. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 37. Anasema ni nani huyu asemaye neno nalo likafanikiwa ikiwa Bwana Mungu hakuliagiza? Inamaanisha kama neno Mungu hajalisema kwenye maisha yako, yoyote anayosema kwa hila au kwa kuongozwa na nguvu za shetani ibilisi halitaka lifanikiwe. Linalofanikiwa ni la neno la Mungu pekee, neno la Yesu Kristo. Hata mwanadamu aseme nini, hakuna aweza kufanikisha na kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Cha msingi, je, wewe unaotamkiwa mabaya, maneno ya uovu, unalijua neno la uzima? Unalijua neno la nuru? Ni injili gani inayohubiriwa ndani yako? Injili hiyo ina sura ya Mungu au ina sura ya watu? Kuna watu wengine ndani ya mioyo yao, watu ukiwaamsha, ziko sura za wanadamu wanaowaongoza mbele yao, sio Yesu Kristo. Ziko sura ya vitu, sio sura ya Yesu Kristo aliyefunuliwa, ambayo ni sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.